Ndugu zangu katika imani, tuwaombee dua viongozi wetu. Mimi ni shahidi msikiti wangu huu wa Mtoro. Make mimi ni ahli masjidi ndugu yangu. Hey. Msikiti wangu huu, msikiti wetu huu wa Mtoro ni shahidi kwamba nyinyi mnao utamaduni wa kuwaombea dua viongozi wetu. Naomba muendelee na Mwenyezi Mungu atawalipa. Na mmetumia, sio kwamba mmejipendekeza kama maneno ya watu wasema sijui chawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hivyo. Sio ametuambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, eh? Man sana alaikum ma'rufa fakafiuhu, aliyekufanyieni wema basi mlipeni mithili ya wema aliyokufanyieni. Fa in lam tajid, kama hamwezi, fad'u la. Kwa hiyo mnafanya jambo sahihi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuombee dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuombee dua rais wetu wa Zanzibar. Tuombee dua makamu wa rais. Tuombee dua waziri mkuu. Waombeeni dua ikiwapendeza, na sisi tunawasaidia saidia huko chini, eh? Ikiwapendeza mtuombee na sisi. Mtuombee na sisi. Maana inawezekana mmoja wenu akapatia, Allah akatujalia tukawa miongoni mwa watu wema. Lakini wote tuombeane dua, kila mmoja tu tunaombeana dua sisi kwa sisi. Na hayo ndiyo mapenzi, kuombeana dua. Na mapenzi sio kutakiana mabaya, mapenzi ni kuombeana dua. Kwa hiyo tunaomba sana sana sana. Na miongoni maombi mazuri katika dua zetu ni yale mema ambayo ametufanyia na yenyewe kusimuliwa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo mengi sana na makubwa sana hapa Tanzania. Kabisa kabisa. Hatutaki tuseme tu, lakini tunaweza kusema kwamba kwa awamu kadhaa hii awamu imekuwa kubwa sana kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maana kabisa. Na kila mmoja ni shahidi kati yetu. Basi tuyasimulie. Shia basi sio vibaya hotuba ya mwezi ya wiki inayokuja ukazungumza mema aliyofanya mama, na wiki nyingine hivyo hivyo, na wiki nyingine hivyo hivyo, na misikiti yote ikafanya hivyo. Kwani tuyasemeni yale yetu. Nani atatusemea kama sio sisi wenyewe? Tuyasemeni. Allah anatuambia hivyo, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hatuendi kuzua eti, zungumzeni yale mema, zile neema zisimulieni. Tuzungumze mema ya viongozi wetu ambayo wameyafanya, na tukiyazungumza na sisi pia tunakuwa miongoni mwa watu wema. Tufanyeni hivyo inshallah, na Mwenyezi Mungu atatusaidia.